Na mtazamaji, karibu. Tuko na waziri ambapo jana alikabidhiwa afisi rasmi na aliyekuwepo baada ya kuhudumu kwa takriban miezi 18, na yeye mwenyewe kwa hivi sasa ni kwamba hii ni wiki yake ya tatu Wycliffe Oparanya anapokuwa katika majukumu yake kama waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo. Karibu sana.
Asante sana.
Na ikiwa ni waziri wetu wa kwanza katika kipindi hiki kuanza mahojiano katika safari hii ya wale ambao waliapishwa hivi majuzi.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana ya kunikaribisha hapa katika studio.
Usalama salmin. Naam, ikoje wizara kwa kifupi tu kwa dakika moja, wizara ikoje?
Wizara iko sawa. Nataka nimshukuru Rais kuniweka kwa hiyo wizara. Nimeona ni wizara ambayo inaweza kusaidia watu wetu kama anapata support kutoka kwake.
Naam.
Yes.
Na bila shaka ni wizara ambayo ndio kama nguzo ya serikali iliyo madarakani.
Yeah. Kabisa.
Kwa sababu ukiangalia yale mengi yaliyozungumzwa wakati wa kampeni na yale mengi yalipo katika the plan yapo katika wizara.
Wizara hiyo.
Na ndio hapo takatujua wananchi wanajiuliza, je, Wycliffe Ambetsa Oparanya
Ambetsa Oparanya.
ambaye hii plan hakuwa na mazoea nayo, je, atatimiza?
Yeah. Unajua mimi nimesomea mambo ya uchumi. Na nikiwa nimesomea mambo ya uchumi, nikienda mahali popote, nikiwa kwa katika environment yoyote, na nijue maanani ya hiyo environment, naweza kufanya mambo yale ambayo inatakikana. Vile unajua mimi nilikuwa upande ule wa ODM ambayo ulikuwa upande wa Azimio, na kule tulikuwa na manifesto yetu, na pia Kenya Kwanza walikuwa na manifesto yao.
Naam.
But ukiangalia hizi manifesto hizi mbili zilikuwa tu zinaongea maneno yale yale ambayo watafanyia wananchi, lakini kwa lugha tofauti, lakini yale yale tu. Tulikuwa tunasema katika kila ward, katika kila county tutakuwa na industry, na Kenya Kwanza wanasema katika kila ward tutakuwa na cooperative, unaona?
Naam.
So ni hiyo hiyo tu. Sasa mimi nilipoingia kwa sasa sahi naangalia yale maagizo ya Kenya Kwanza, na hiyo maagizo kwa sababu nimesomea hayo mambo ya uchumi na yajua vile nitaendesha.
Naam. Kwa hiyo hakutakuwa na ugumu wote.
Yeah.
Ni muda ushajifunza ama unazidi kujifunza?
Hatutakuwa na ugumu wote. Na si ni kujifunza.
Unazidi.
Mimi ni mwanafunzi kwa wiki tatu, nikija hapo, nikiwa hapo miezi mitatu hivi nitakuwa mwenyeji sasa kabisa.
Aha. Lakini sasa hivi pole pole anza
Yeah. Na nakutana na wale viongozi ambao nimewapata hapo, yale makampuni ambayo ziko chini yangu. Nimekutana na board of directors, wananiambia zile shida zao. Na vile nimesema kwa miezi mitatu nitakuwa nimejua kila kitu.
utakuwa umejua kila kitu. Naam.
Yeah.
Tuje katika roho. Hii ndiyo hati ya serikali ya madarakani.
Yeah.
Hazina ya hasla.
Yeah.
Hii ndio hazina ambayo kwa kweli iliyofanya wengi wakasema tuende kwa upande wa Daktari William Samoei Ruto.
Yeah.
Na sasa hivi una jukumu la kuhakikisha kwamba hii sera hii inatimia na inakamilika kwa ubora zaidi.
Yeah. Hustler Fund ni ile fund ambayo rais aliagiza wananchi. Akimchagua akiwa rais, ataangalia shida za yule mtu wa chini kabisa, mama mboga, boda boda. Hiyo ndio lugha ambayo alikuwa anaitumia. Na alipoingia kwa ofisi, hiyo ndio ilikuwa lengo la kwanza la kuanzisha Hustler Fund. Na unajua wakati mimi nilikuwa upande ule, nilikuwa naipinga. Na nilikuwa naipinga kwa sababu nilikuwa sijui ni nini iko ndani. Sasa nimekuja pale, nimeisoma maagizo yake, mipango yake. Nimeona hii fund inaweza kusaidia mwananchi wa kawaida. Unajua wizara yangu inaangalia mambo ya ushirika na biashara ndogo ndogo. Biashara ndogo ndogo tunaanzia ule mwananchi ambayo ni mtu mmoja anafanya biashara yeye mtu mmoja, kufika kwa watu 200, ile kampuni ambayo imeandika watu 250.
Naam.
Hizo ndio tunaita micro, small and medium. Micro ni ule mtu mmoja, kama wewe unafanya biashara binafsi, hujaandika mtu yoyote.
Kuanzia hapo ndio sisi tunataka tuangalie. Na hawa watu wamepata shida. Shida ile ambayo wamepata kwanza ni kupata pesa kwanza hiyo biashara. Ndio kwa sababu rais alikuja na mambo ya Hustler Fund.
Kwa hiyo kama nimekusoma vizuri waziri, kabla tuendelee, kama umesoma vizuri kwa sema ulioyazungumza mapema ilikuwa kwa sababu ilikuwa ni siasa tu.
Ilikuwa siasa. Unajua siasa paka ukiwa nje paka uongee.
Hebu tusikize
Ukiwa nje paka ulie. Sasa ukiwa na baba na anakufungia nje na yeye anakula kule ndani paka ulie, piga kelele.
Naam, tusikie jinsi ambavyo Waziri Oparanya alivyokuwa analia, anasema ilikuwa siasa, lakini kwa kuwa hajaisoma vizuri hii Hustler Fund inasemaje?
Maisha gharama imeenda juu. Hao watu hawajui vile kuendesha uchumi wa nchi hii. Ile fund ya Hustler Fund bilioni 50 ingewekwa mahali ambayo itasaidia kufufua uchumi hii. You cannot run an economy with political tokenism. Hiyo haitasaidia wananchi, iweze kufufua uchumi hii. Na kule kwangu wamesema hiyo pesa ya Hustler wakipata watalipa. Hapa mtafanya nini? Mtafanya nini? Hamulipi.
Yeah. Unataka walipe ama wasilipe Wycliffe Oparanya?
Saa hii nimesema walipe kwa sababu nimeangalia documents ambazo ziko, nilikuwa sijaona lengo lilikuwa nini. Nimeona lengo lake vile mtu anaweza kukopa kuanzia shilingi 100 kufika shilingi 50,000, na hiyo ukikopa ulipe kwa siku 14. Kama ulipe kwa siku 14 unapata interest inaenda juu, riba ni 8 kwa mia, lakini kama ulipe kwa siku 14 inaenda 9.5 kwa mia. Na pia katika hiyo pesa ambayo unakopa, ile jambo ambayo nimefurahisha mimi ni kwamba ukikopa hiyo pesa 30% kwa mia inaenda kama savings ile ambayo unawekewa. Ukiwa unakopa 100, shilingi 30 utawekewa kama akiba yako. Na kwa hiyo 30 pia 70% kwa mia itakuwa kama inawekwa kando kama pension yako. Kwa hivyo sasa hii fund inajaribu kuweka kila mtu mwananchi katika pension. Unajua pension ilikuwa ya wale watu ambao wanafanya kazi kama wewe.
Naam.
Lakini tumesema informal sector kama wale mama mboga, boda boda, pia nao wana ruhusa ya kuwa na pension wakiingia katika hii fund. Yeah.
Naam. Umekuwa katika uongozi kwa muda mrefu na una ushawishi mkubwa sio tu katika eneo la magharibi, una ushawishi mkubwa katika Kenya nzima.
Yeah.
Na labda pengine kwa kile ambacho umekizungumza, kwa yule ambaye alikusikiza katika ule mkutano akakuamini, na wengine pia wakasema sikopi kabisa, maanake kiongozi wangu ninayempenda ninayemfuata amesema hii kitu si sawa. Katika siku hii ya leo unamwambiaje yule mtu ambaye alikuamini na hakuichukua mkopo na leo umeisoma umeijua, unamwambia nini?
Mimi nimekubali, nimesema wakati ule ambao nilikuwa naongea hayo mambo, nilikuwa nje ya serikali, sikujua hata hii Hustler Fund maana yake ni nini. Lakini sasa nimekuja katika wizara, nimeona katika zile documents, nimeona wale wananchi ambao wanafaidika kutoka kwa hiyo fund, nimeona yale savings ambazo wananchi wamefanya karibu bilioni 3.1. Hii ni pesa mingi ambayo wameweka. Nimeona maana ya kuwa na pension ukiwa hufanyi kazi kama sisi, kama uko huko una nafsi ya kuwa na pension. Nimeona hii ni pesa ambazo zinaweza kusaidia watu wetu ambao unaweza kukopa, na tuna mtu ambaye anakopa, analipa, anakopa. Saa hii amefikisha hiyo kukopa mpaka milioni 2. Anakopa leo, ananunua vitu yake 50,000, Anauza, anarudisha tena, akisharudisha anakopa tena, eh? Nimeona hii ni pesa ambayo inaweza kusaidia wananchi. Ndio kwa sababu nimesema wananchi wale ambao wamepata nafasi ya kukopa hii pesa walipe. Wakilipa ndio wale wananchi wengine watakuwa na nafasi ya kulipa hii pesa, kwa sababu Wakenya karibu milioni 56 wamewahi kukopa hii pesa, lakini wako wale ambao walikopa mara moja na wakapotea, karibu milioni 13 walikopa pamoja na wakapotea na pesa na wakapotea na karibu bilioni 12. Hao ndio watu sasa mimi nataka niangalie ni vipi ambao watalipa hizi pesa, ndio hizi pesa tuweze kusaidia hao wananchi wengine.
Na labda pengine umezungumza vitu vizuri sana, na katika hao labda pengine mpango wa kuhakikisha kwamba wale ambao wana madeni alafu wamekataa kuyalipa na wamejitoa, unadhani kwamba utatumia mbinu gani nzuri ambayo utahakikisha kwamba hawa wanarudi na wanarudisha pesa waliokopa?
Yeah. Vile nilisema hapo awali, hii mpango wa Hustler Fund ilianzishwa kwa haraka. Kuanzishwa kwa haraka tulikuwa na makosa fulani, kwa sababu hawakuwa na mbinu ambayo waliweka pale katika hiyo kitu ya mitandao, kuona ya kwamba kama unakosa kulipa iko njia ambayo wewe utarudisha hiyo pesa. Ni kama unaona ukikopa katika M-Pesa, Safaricom, ukikopa pesa unaona Fuliza, saa ile unaweka pesa yako wanachukua.
Naam.
Yeah. Na katika Hustler Fund hiyo haikuwekwa. Sasa hiyo ndio shida. Lakini hawa watu wote ambao wamekopa hii pesa wanajulikana kwa sababu unatumia ID yako. Tuna wengine walikopa na wakaenda wakatoa ile SIM card wakaweka ingine. Hata ukiweka ingine kitu sisi tunatumia na ile ID yako, na huwezi kuchange ID yako. Hiyo namba ni yako yako yako. So hawa watu wote na tuna majina zao, tunajua mahali wanatoka. Tunajua mahali wanatoka. So tukitaka sasa tuanze mbinu za kupata hizi pesa, nina hakika tutawapata.
Utaweza kuwapa.
Lakini saa hii nataka nitumie nafasi hii kuwaomba wale ambao walikopa mara moja na wakapotea warudishe pesa, ndio wananchi, ndio hata hao wataendelea kukopa, kwa sababu kama unakopa na ulipi huwezi kukopa tena.
Naam, bila shaka Waziri Wycliffe Oparanya anasema kwamba anawaomba wale waliokopa ambao hawajalipa wakope, ndio kesho wakitaka pesa watakuwa wanakopa na kuendeleza katika biashara. Tutazungumza mengi kwa muda usio kwa mrefu. Amelizungumzia la Hustler Fund. Dakika moja tu tukirudi tuna mengi tukiwa naye waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo.